Wane wane, ladies and gentlemen, leo nimekuletea top 5 za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, top 5. Hey, sasa sitaki kukuchosha na wewe usinichoshe sana mimi. Sitaki kukupotezea muda na wewe usinipotezee sana mimi muda. Hebu twende moja kwa moja live tuzione hizi top 5 za Chalamila, tukianza na namba 5. Kula chuma hicho.
Haiwezekani mtu amekaa na kunywa bia kutoka saa 12 mpaka saa 12 asubuhi. Lazima achukuliwe apelekwe Muhimbili. Sababu unaweza kuwa umekaa na jini pale uelewi. Haiwezekani mtu saa 12 mpaka saa 12 asubuhi anakunywa bia tu. Huyu mtu ni mtu wa kawaida au? Alafu unashangilia tu, hey, aseja jamangu safi sana. Aisee unapiga vyombo kweli kweli kutoka asubuhi mpaka kesho saa 12. The man is taking alcohol yake kila mara. Alafu unajifeel proud kwamba huyu mtu ni mtu wa kawaida. Huyu inawezekana kila kitu kilichosimama kwenye mwili wake. Kilichopo ni macho tu ndio yapo. Yaani macho tu ndio yanayotambua kwamba pale ni wavuvi, pale ni tiger. Basi. Nilisema mimi hata pombe una haja kuacha na kuzikimbia. Siku ya kwanza nilisema baa zote zifungwe saa 3. Lakini kesho nikatengua kauli yangu, nikasema kunyweni bia mpaka saa 7 za usiku. Sijui mnanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo ile sherehe wanayojiandaa kufanya Dar es Salaam, sisi huku tu tunayo muda mrefu. Watu wakiwa wanakunywa bia, tulisema waache wanywe bia. Kwanza bia inapunguza mawazo. Na ukipunguziwa mawazo umekwisha ongeza kinga za mwili. Kinga za mwili zinashuka ukiwa na wasiwasi. Ukinywa bia mbili tatu unalala kwa usingizi mzuri na hakuna mtu atakugasi. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo twanga bia tu. Anaweza katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia. Kuna mahali nimepita, kuna walokole wanalalamika, anasema wanywa bia wanatupigia makelele. Na mimi nikasema na wao walikuja kulalamika kwamba mavyombo yenu makanisani yanawapigia makelele. Sasa shindaneni, yupo mmoja atafeli atamfuata mwenzie. Na niliwaambia wachungaji, nyie ombeni mpaka mwisho wa siku mtu ataacha bia. Sijui mnanielewa? Sasa tukiacha wote bia, wote tukawa watakatifu, kwa hiyo inakuwaje? Kwa hiyo mnywaji ana umuhimu wake. Vibaka wakipotea, kwa hiyo polisi watafanyaje? Wafungwa wakipotea magereza tunawafanyaje? Tunawapeleka wapi? Sijui mnanielewa eh? Kila kitu kina umuhimu wake. Ndio maana nasema hata kibaka wa kawaida unamwambia kwa nini umeiba, unampiga hata vibao viwili anaacha. Mmenielewa eh? Sina haja kuita polisi. Ukinizingua na paki gari pembeni na kwambia kijana njoo, hebu tuzipige kidogo hapa, alafu nikielemewa inakuwa sawa.
Haya, sasa tukaangalie namba 4. Kula chuma hicho.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli mimi niwe mkweli, tangu niliposikia kwamba ukishikwa bega nyeti zinapotea, mimi nimekuwa makini sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu sina mali nyingine nayo miliki, wakiniibia mimi itakuwa mbaya sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimkaribishe Profesa Kabudi.
Haya, sasa wane wane, twende moja kwa moja tukaangalie namba 3. Kula chuma hicho.
Kama ni masikini ni masikini, lakini mshahara unaonilipa napata hata mshahara wa kukaa na hata kamchepuko kidogo, ni mzuri. Serikali oye! Samani viongozi.
Wale wale, nikusogezee kamera kwenye namba 2. Kula chuma hicho.
Watu wanaouza grocery bar, night club, wanaolinda, wanaosupply vinywaji ni millions of watu. Lakini pia nyie mmesaidia, wakati mwingine wengine wamepata wake kupitia kwenu. Wamechukua wadada wenu, wamewaoa, wamefunga ndoa. Uongo kweli? Hey, nyinyi unakwenda Singida unatafuta ulete mapambo ya baa, kwa sababu kiukweli pia radha ya bia inategemeana na mhudumu. Kama tunakuja pale kwenye baa muda wote, mtu yule yule, wale wale miaka yote, mavazi yale yale, Bia ukiona hivyo unaona kama imefloat hivi, yani kama haieleweki. Kwa ladha ya bia hutegemea mhudumu. Weka pambo kwenye bia.
Wale wane, raza ya muhudumu hutegemeana na bia. Raza ya bia hutegemeana na muhudumu. Anyway, sasa sitaki kukuchosha sana na we usinichoshe mimi sana. Nataka moja kwa moja nikupeleke kwenye namba 1. Kula chuma hicho.
Nimewaambia leo naomba nizungumze kwa lugha kawaida sana, kwa sababu tunawaona watu leo, unakutana na watu. Juzi nimempigia daktari mfawidhi wa hapa, mama moja ananipigia simu eti baba, nimeambiwa hapo hospitali wameishiwa gloves, wameishiwa vifaa vitakavyonisaidia mimi kujifungua. Wamesema nilipe shilingi 50,000 ili nichangie kwenda kununua vitu vitakavyosaidia mimi kujifungua. Mkuu wa mkoa, hii ni haki hii? Nikamwambia mama, pole sana, kwanza hiyo sio haki. Wamekujibu wapi? Akasema hospitali fulani. Nikamwambia safi, toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mmeo achukue kisu na mikasi akusaidie kujifungua. Sasa mkuu wa mkoa unanijibuje hivyo? Nikasema unataka kujifungua utaki? Akasema nataka. Hospitali wamekuambia nini? Haiwezekani kila siku hospitali ikawa ina vifaa vyote viko sawa sawa. Kama umetunza gloves kwa ajili ya wagonjwa bure, ujue zile gloves zitakwisha kwa sababu wagonjwa wako wengi. Wewe unataka mwanao atoke tumboni awe mwanadamu kama wanadamu wengine. Umeambiwa vifaa hivi kwa sasa vimekwisha, lakini sasa uko kwenye uchungu, lazima ujifungue. Jamani ndugu, kama mna 20,000 hapo, tuchangiane hapa, mgonjwa wetu huyu ajifungue. Kweli mkuu wa mkoa, hii ni haki? Akichelewa tumboni, kitakachokufa sio hospitali, atakayekufa ni mtoto wako, hata wewe mwenyewe, kwa uzembe mdogo ambao unao. Temeke hoye! Ukweli hoye! Nimesema nazungumza kwa lugha kawaida ili muweze kunielewa. Sasa hivi amekuwepo malalamiko na wanasiasa nao wanayadaka malalamiko hayo. Mtu analalamika, baba, huku na unyama, mgonjwa wangu amekufariki, wamekataa kabisa, hawataki kabisa kutupatia mwili. Unadaiwa? Ndio, milioni 2 tu.
Haya wale wane, hizo ndizo top 5 za Chalamila. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe akaunti yetu ya NduiMedia. Tunapatikana all platform, TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, kote tunapatikana kwa jina la NduiMedia. Asanteni sana.